Yesu Kristo ni maji ya uzima. Na hapo hapo Biblia inasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mtumishi wako Abel Adam, mwimbaji wa nyimbo za Injili na mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu wa neno la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 4:2-3 inasema hivi: wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Biblia inasema mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa sikiliza mpendwa, tunaenda mbele za Mungu. Tunapoenda mbele za Mungu kuomba Mungu atufanikishie jambo fulani, aidha ni la kiuchumi, aidha ni la kiafya. Iko hivi: Yesu Kristo ni maji ya uzima. Yesu Kristo ni maji ya uzima. Na hapo hapo Biblia inasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu. Maana yake nini? Wanadamu tumekuwa na desturi, pale tu ambapo tunapopatwa na shida ndio tunakumbuka kwamba Mungu yupo. Manake tunakwenda kumfuata Mungu kutokana na kile ambacho tunakihitaji kwa wakati ule. Ni kama kisima cha maji ambacho huwa unakipita maji yakiwa ni machafu, lakini pale ambapo maji yanakatika katika bomba lako ndipo unakikumbuka kile kisima unachokipita pale njiani kila siku. So Biblia inasema mnaomba kwa tamaa. Ndo maana unaweza ukaenda mbele za Mungu kuomba, lakini yeye anasema anafahamu hata kabla haujaomba. Maana yake anafahamu huyu mwanangu ananiomba kitu fulani, lakini intention yake ni kwenda kukitumia kwa ajili ya uharibifu. Maana yake unaomba upatiwe kitu fulani, lakini matamanio yako baada ya kupata kile kitu ukakitumie kwa anasa. Sasa neno la Mungu linasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu. Sikiliza kwa makini. Kuifanya neema ya Mungu kuwa ya kwetu inatupasa kufanya sehemu yetu. Maana yake kile ambacho Mungu anatupatia baada ya kumuomba ni lazima kikafanye sawasawa na mapenzi yake na si kwa tamaa zetu za kimwili. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Katika maisha ya Mkristo wa kweli hakuna jambo lolote ambalo sio muhimu. Wengi wanaodai kuwa Wakristo wanatenda kinyume na makusudi ya Mungu. Uaminifu wako ndivyo majibu yako kwa Mungu. Unapoenda mbele za Mungu kwa chochote ambacho nakiomba, hakikisha kinakwenda kumuinua yeye na si tamaa zako na si anasa za dunia kwa ajili ya kujifurahisha wewe. Lakini pia ikiwa tunatamani kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, inatupasa tuwe waaminifu katika kufanya mambo madogo. Jambo lolote ambalo inatupasa kulifanya, basi tulifanye kwa uaminifu. Kazi yoyote unayoifanya uifanye kwa uaminifu. Ombi lolote unaloliomba kwake uliombe kwa uaminifu. Maana yake uliombe ukiamini kwamba atakujibu, na baada ya kukujibu ikawe ni kuinuliwa kwake na sio kujitukuza wewe. Wewe ambaye unanisikiliza, jifunze kitu hichi. Usiombe kwa sababu ya tamaa zako.
Omba, omba, na chochote ambacho atakujibu kifanye kuwa ni sehemu ya maisha ya Kristo na sio tamaa zako za kimwili na kuishi maisha ya kidunia. Roho Mtakatifu akakusaidie. Roho Mtakatifu akakukumbushe. Unapoomba usiombe kwa tamaa zako. Unapoabudu, unapoliita jina la Bwana, uliite jina la Bwana kwa uaminifu. Mungu akakusaidie. Neema ya Mungu ikakufunike. Tamaa zikaondoke ndani ya moyo wako.